Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya panga pangua ya viongozi mbalimbali katika ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri. Awamu hii akimteua mkuu mpya wa mkoa wa Shinyanga, wakuu wa wilaya wawili na wakurugenzi watatu wa halmashauri. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu usiku wa kuamkia leo Februari 12, 2024, imebainisha kuwa Rais Samia amemteua Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ambapo awali alikuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Macha amechukua nafasi ya Christina Mndeme ambaye yeye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Wengine walioteuliwa na Rais Samia ni Jafari Kubecha Mgamba ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto na kabla alikuwa katibu tawala wilaya ya Busega. Musa Kilakala yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaliua. Mabadiliko haya yanakuja ikiwa zimepita siku tatu tu tangu katibu mkuu kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka atangaze mabadiliko madogo yaliyofanywa na Rais Samia, ikiwa ni sehemu ya kuboresha utendaji serikalini, ambapo pamoja na mambo mengine Rais Samia aliteua wakuu wapya wa mikoa watatu na kubadili mkurugenzi wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Licha ya kuwa taarifa ya Ikulu iliyotolewa leo haijaweka wazi sababu ya mabadiliko hayo, huenda ikawa ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaofanyika mwaka huu 2024 na maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani 2025. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X na TikTok. Kote huko tunafahamika kama Nukta Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa zilizochambuliwa kwa kina. Tembelea tovuti yetu ya Nukta Tanzania uwe wa kwanza kuhabarika kwa habari za takwimu, elimu, afya, teknolojia pamoja na utalii.
Nukta TV,